Acha tu, tuna mwanga. Kile kipimo ulikiweka hapa, naomba.
Yeah.
Halo.
Za kwako dokta.
Salama, nivumilie kidogo na kazi ya mtu mkononi.
Aya, sawa.
Nafikiri umekunywa vikombe vinne, si ndio? Na pale ilikuwa sikunoti saa, ilikuwa saa ngapi?
Kwa saa 9 na dakika kama 20.
Saa 9:20. Okay. Sasa ungekuwa unaingiaga wa mitandao haya?
Nikiwa na simu naingiaga, lakini sasa hivi sina simu. Na alafu sasa hivi watoto wangu pia hawapo.
Ah, okay, uko mwenyewe.
Niko mwenyewe tu.
Okay. Lakini unaweza ukainuka ukasogea ukaona. Unaona? Tofauti ni ipi unaiona?
Naona huku kuna mistari miwili imekoza, huku kuna mstari mmoja.
Aha. Sasa ninachotaka kuonesha nini? Ukiwa na group O positive, ukinywa dawa ya baridi inaonyesha majibu yake ndio haya ya kwanza ambayo tuliyapima. Lakini ukinywa ya moto, sawa, inayayusha ile acid. Maki virus ni kopi, sawa, inayoingia kwenye damu, na ile ikishaingia kwenye damu ndio inafanya tathmini, inafanyiwa tathmini na mashine ya viral load, sawa, ndio inakupa idadi kama labda elfu laki au nini. Lakini aidha nimekosea mimi au mtu katumia baridi, majibu yanakuwa tofauti. Kwa ukinywa ya moto, kama ni kweli vitamini C, siku hiyo masaa hayo hayo majibu yanabadilika.
Sasa maelekezo sasa ndio ulionipa.
Nafikiri maelekezo ndio yalikuwa changamoto, maelekezo hayakuwa.
Niambia kunywa mara tatu kikombe cha kahawa pima. Ukaniambia kama ni
Sasa nisahau kusema ya moto. Ukinywa ya moto hata siku moja tu unapata negative.
Sawa.
Lakini hasa dozi zake huwa kwa mahesabu yangu mimi isipungue siku 9, iwe 4 au 8, lakini 9 lazima tupate. Lakini kama tutatumia ya moto tutapata negative au kwa mbali sana tunaweza tukapata kamstari kamoja kwa kimvuli kwa mbali kwa siku 3. Sasa kuna watu wengine ambao hawana mafuta mengi, akinywa hata ya baridi inaondoa. Lakini ukiwa unakunywa baridi siku 3 haijatoka positive kwenda negative, basi unabidi utumie ya moto. Ukinywa ya moto kila kitu kinakuwa sawa. Ndio nilisema subiri nikuoneshe kwa mfano.
Ndiyo.
Na tulipima dakika 4 hizi dakika 4. Kwa hiyo inabidi nikupe sasa mimi.